E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa kwenye hii video ambayo kaweza kuposti akiwa katika maonekano fulani hivi mzuri na nini kama ambavyo unamuona, alafu kwenye caption tu akaandika caption ya kibabe sana, anasema sometimes you got to step out and remind them who the blueprint is. Kaweka emoji ya star hapo. Na kwenye maoni ya watu hapo bwana wanamlaumu hadi Diamond Platnumz kwamba kwa nini alimwacha au aliacha chombo kama Hamisa Mobetto, kwa nini alimwacha Hamisa Mobetto? Wanamlaumu Simba na Masimba. Na shangaga kwa nini watu hawamlaumu Majizo kwamba kwa nini bwana alimwacha huyu mwanamke, kwa sababu Majizo ndo mwanamke mwanaume wa kwanza kuwa na Hamisa Mobetto mpaka akapata naye na mtoto Fantasy na nini na vitu kama hivyo. Then akaja Diamond Platnumz akapata mtoto Dylan, japo ndo hivyo jamaa anaruka futi 100 na kudai kama anasingiziwa. Lakini watu wanajiuliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz alimwacha mtoto mrembo kama huyo. Ukianza kuangalia hivyo utajiuliza kwa nini aliachwa Zari, kwa nini aliachwa Tanasha Donna Oketch, kwa nini waliachwa wanawake wengine wazuri warembo. Haya, sasa huyu hapa anasema aliyetushauri tufanye kazi naye hii kazi alishindwa vipi? Aliyetushauri tufanye kazi naye hii kazi alishindwa vipi? Kwamba bwana Diamond Platnumz si ndo ametushauri kwamba tufanye kazi tuache kulaumu uongozi. So huyu hapa anauliza kwamba naye pia hii kazi alishindwa vipi? Anasema hii ni mali walai. Hii ni mali walai. Huyu hapa kaja akasema she is in a class of her own. Anasema Misa ni mmoja tu jamani. Anasema hadi sasa hivi nimeangalia mara 20. Anasema Aishi Misaki. Anasema naiomba hiyo jinsi dada mzuri. Anasema mai wangu pole kwa uzuri. Upande wa fashion wewe ndo mwalimu wao. Mashallah, mrembo role model wangu kadamshi kwa kweli mwamba huyu hapa. Anasema I just love for you no reason, please reply to me too. Anasema umeniheshimisha sana mimi kama Mobetto wa bei ya jioni au wa bei nafuu. Na kupenda kwa sababu mimi huku pia napendwa kweli kweli. So huyu hapa inaonekana anafanana na Hamisa. Anasema Hamisa amemheshimisha. Haya. Hoti Mobetto the brand, kipenzi changu Hamisa, kibaby mama kizuri kweli kweli, mashallah, karembo. Nakupenda sana dada yangu, siku ukija Kinondoni dukani, siku ukija Kinondoni dukani kwako natamani ni kuona dada yangu umependeza mno. Wakuotea mbali. Hamisa we ni mzuri, mkali wa hizi kazi. Lizuri hili dada jamani, mzigo mzuri sana huyu, mzuri huyo. Mshono na umbo, wengine shepo za Simba, tusiyavaagi hayo. I love you so much, wacha utunyoshe. Ila we dada kwenye mambo ya fashion she is the best. Best they met. Nachokupendea Hamisa wangu unajibu sana comment. Hamisa wangu mie, that is my girl. Mashallah, ala kuondoshee jicho la hasadi. Hamisa kamjibu amin. Amia kama huyu na haya bwana. Huyu anasema Hamisa tunakupenda sana, tunakuomba usiingie kwenye siasa, my favorite. Wow, Hamisa tunakupenda, usiingie kwenye siasa kipenzi. Mke wa mtu huyo, Mrs. Aziz Ki, Misa wangu mrembo, Misa Ki, fashion killer. Anasema adorable, stylish, beautiful superstar, dada mkubwa, no wigi. Hamisa umependeza sana, mimi nakupenda sana jamani, hujawahi kuboa Mrs. Aziz Ki. Chei Chei anasema nakupenda sana. Kuna dada zetu huku. Huyu hapa anasemaje? Anasema kuna dada zetu huko mjini, alafu kuna dada yetu wa taifa Misa wa Hamisa. Misa wa mama, okay. Anasema ni kali kweli kweli Mrs. Aziz Ki. Anasema she's so cute, umetisha sana nyie huyu mdada.
Hizi nguo bwana zipo zinapatikana kwa bei nafuu sana. Pole kwa uzuri, 10 over 10 baby girl, you look so beautiful. Jamani Aziz Ki rudi. Mbona Hamisa kwamba jamani Aziz Ki rudi, mbona Hamisa asianze kutema mate hovyo hovyo? Why? So huyu hapa anauliza kwamba kwa nini Hamisa zai bwana Aziz Ki arudi, ampe ujauzito. Mbona mimba yako haikui mama? Huyu anasema Mama K kwenye 1 na 2. Nakupenda tu vile hunaga na mahangaiko ya makucha. Hamisa wangu nakupenda sana, mke wa Aziz Ki. Anasema stunning girl. Mwenye nguo kavaa, wengine kaeni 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 mbali. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema misa yake. Huyu anasema you should keep silver shoes. Anasema you could kill it more. So huyu hapa anamwambia right, kama angelivaa viatu vya silver angeliua sana. Caption nimeipenda. Nasema Hamisa we ni mzuri sana jamani, madam wangu mie, long life, yummy yummy. My elegant queen, I love you so much. Mrs. Ki umependeza sana, class and the bug. Fashion killer 10 over 10, ila hili dada ndi zuri sana, mke wa mume wako. Hamisa kwa matangazo huna mpinzani hii Tanzania. Anasema what is your secret? You always this good at stealing attention. Anasema the OG. Kweli wendo mrembo chombo asizikie. You are real the blueprint. You are the beautiful mashallah. I say umependeza sana dadake, you killed it. Hamisa Mobetto, mambo ya mambele huko da umebaruza Hamisa. Huyu dada heshima sana. She is mine. Nyie hii nguo ipo kwangu. Blue njooni. Mbio bei ni 40 tu full. Anasema mzuri bila nguvu, my role model. Once a body always a body. Anasema basi mmekwisha my love. Huyo ndo mdada anaye muumiza na niliuu kichwa na kupenda bure. Hamisa Mobetto, kama naiona Kariakoo itakavyo zagaza hizo peace. Anasema uliona comment yangu tu. Anasema my sweet, my love, my key mwenyewe, kapole kenyewe. Je, una changamoto ya kuridhishwa kwenye tendo la ndoa? Okay. 10 over 10. Tunafanya kazi kwa weledi na kwa ubora wa hali ya juu. Okay. Anasema aida we dada bwana ni kiboko kabisa, Mrs. Ki, Mrs. Funguo awe Hamisa. Anasema umenoga sana.